Yes, mbele yenu hapa leo nakuletea nyumba hii hapa, nyumba inapangishwa. Hii nyumba ipo Kigamboni, Mji Mwema, mtaa wa Kibugumo. Hii ni nyumba kama unavyoiona inajitegemea ndani ya hii fence. Hii nyumba mbele yako ina vyumba vitano vya kulala, kimoja ni self, ina sitting, ina dining na kitchen pamoja na public toilet. Nyumba ni mpya, nyumba haijakaliwa. Bei ya hii nyumba ni 900,000 kwa mwezi mmoja. Umeona eh? 900,000 kwa mwezi mmoja. Nyumba inajitegemea ndani ya fence. Umeona eh? Na hapa nataka nikupeleke ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii nyumba ni mpya. Hii nyumba ipo kilomita 2 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa katika hii nyumba. Nyumba inapatikana Kigamboni, Mji Mwema, mtaa wa Kibugumo. Umeona eh? Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Na hapa tumekuja mazingira ya nyuma kama unavyoona, inajitegemea ndani ya fence. Nyumba ni mpya kabisa, nyumba haijakaliwa. Hili hapa ni jiko, jiko kubwa kama unavyoona, jiko lina makabati kama nilivyokueleza kwamba hii nyumba ni mpya, haijakaliwa. Jiko kubwa kabisa lilikuwa limeambatana na store. Hii hapa ni store. Unaona eh? Hii hapa ni store imefungwa, ila kama unavyoona makabati jikoni. Hapa nakupeleka dining room kubwa kabisa. Ina madirisha mawili, mazingira safi kabisa. Hii hapa ni sebule, sebule kubwa kama unavyoona. Hii nyumba bwana ina sehemu kubwa sana ambayo unajinafasi kwanza. La kwanza watoto watacheza vizuri, lakini pia ndani ina nafasi kubwa. Twende katika vyumba ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hichi hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni single. Kina dirisha moja kubwa, kina feni pia. Chumba kikubwa kabisa, standard kubwa. Hapa nakupeleka katika choo cha public pamoja na bafu la public. Hili hapa ni bafu la public kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Na hichi hapa ni choo chake cha public. Ndio maana nakuchukulia video polepole ili uweze kujionea bosi wangu. Na hapa nakupeleka katika vyumba sasa, nakupeleka kwenye chumba cha pili. Hiki hapa ni chumba cha pili. Hiki hapa ni chumba cha pili. Kama unavyoona kina feni pia, ni kikubwa sana. Chumba kizuri, kina hewa. Na hiki hapa ni chumba cha tatu. Hichi ni chumba cha tatu kama unavyoona, kikubwa kabisa pia kina feni. Umeona eh? Mazingira mazuri. Nyumba ni mpya kama nilivyokuelekeza, haijakaliwa. Na hii ni sehemu ina nafasi kubwa hapa ambayo mnaweza mkaweka hata viatu, sijui nini. Lakini pia hapa hichi ni chumba cha nne. Umeona eh? Hiki ni chumba cha nne na chenyewe pia kina feni. Kina feni. Na hapa nakupeleka katika selfu ambayo ndio hii hapa. Hii ni self kubwa kabisa, ina madirisha mawili. Umeona eh? Madirisha mawili, feni anaweka pia, kwa hiyo feni ataweka, lakini pia self yake ni hii hapa, choo cha kukaa. Umeona eh? Hii nafasi yake ya kuweka viatu na mambo mengine. Self ndio hii hapa, choo cha kukaa, bomba la mvua, ita, mazingira mazuri kabisa. Nyumba ni mpya, haijakaliwa. Nataka nikurudishe nje ili uweze kujionea vizuri zaidi tena. Hapa nimekurudisha nje, mazingira ya nje kama unavyoona, na hapa nakupeleka tena upande wa mbele ili uweze kujionea vizuri zaidi. Na hapa nimekuleta mazingira ya mbele.
Kama unavyoona nyumba ni mpya na inajitegemea ndani ya fence. Bei ni 900,000. Malipo mazungumzo, lakini kama una miezi 6 pia sio kesi, kwa sababu nyumba hii ni mpya. Umeona? Nyumba nzuri kama unavyoona, inajitegemea ndani ya fence, maji yapo masaa 24. Kisima hichi hapa tumechimba, maji safi kabisa, maji matamu, umeme luku yako unajitegemea. Karibu sana Kigamboni, Mji Mwema, mtaa wa Kibugumo. Asante sana kwa kunisikiliza.